Katika miaka ya 90 wasomaji Qur'ani waliokuwa wakitegemewa katika mkoa huu wa Shinyanga na hii kanda ya Ziwa ni shekhe wetu Shekhe Alhaji Rajab akiwa na marehemu Maalim Yahya Sokwanga. Yaani hao watu wawili ndio makari wakubwa ndani ya hii kanda ya Ziwa na wametikisa hii kanda ya Ziwa. Kwa mkimwona Shekhe Rajab leo anafanya hivi vitu, sio kwamba labda anajaribu, ni vitu vya kwake, ila utu uzima, maradhi, pumzi sasa hivi tena sio kama ile ya zamani. Ndio maana anadema dema, lakini kudema kwake sio kama mimi. Nikisoma mimi mtacheka wote, maana mimi mweupe. Yaani nikisema bwana ungenichomekea hapa na wewe bwana MC soma, la haula. Takbir. Kina mama wamepita pita huko, wamepata mchango wao takriban kwenye 90,000 na au laki. Takbir. 90 na au laki.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Nimeinuliwa kwa ajili ya kuwataja wale wote ambao waliosoma Qur'ani hapa, lakini kama tulivyoambiwa jambo hili lilianza siku kadhaa zilizopita kwa ajili ya kufanya mchujo, lakini wote wale walikuwa sawa sawa, isipokuwa tu ilionekana kwa siku ya leo tutatumia muda mrefu sana, na sisi si wavumilivu katika mambo ya kheri, tofauti na tukiwa mipirani kule tuko tayari kumaliza muda mrefu sana, lakini ingekuwa raha sana kama wale wote leo tungewasikiliza hapa. Lakini inshallah nadhani Allah kutuafikisha mwakani huko, ni vizuri mwezi wa Ramadhani kama hivi tunashinda katika mambo kama haya kuliko kwenda kushinda katika maeneo ambayo hayana faida yoyote. Lakini Qur'ani hii ina njia nyingi sana. Qur'ani ni katika Qur'ani, lakini leo hii hapa vijana wamesoma, wameshindana kwa njia hii ya tajwid na ghamat. Wametumia njia hii hapa kama walivyoelezea mwenyekiti wa Qur'ani pale mwanzoni kabisa, na majaji wetu walikuwa hadhir na wao fani hii wanaifahamu, ndio maana tumeiona meza pale namna gani walivyoweza na wao kupita kwa uchache. Lakini si wao tu, hata pia mashehe wengine kina mzee Darweshi na Sheikh Ibrahim yupo hapa, shekhe wa wilaya, wote fani hii wanaifahamu vizuri sana. Sasa mimi nisichukue muda sana kutokana na wakati na dhuhuri imefika. Kwa ruksa ya shekhe wetu wa wilaya, kwa kuwa analisimamia jambo hili, nianze kutaja kuanzia namba 5 mpaka kufikia namba 1. Kwa hiyo namba 5 ni kijana wetu Rashidi Juma. Rashidi Juma ndio namba 5 hapa kwa mujibu wa orodha ambavyo ilivyowekwa na majaji. Kwa hiyo sasa ni fursa yake hii kuinuka kuja hapa kwa shekhe wetu wa wilaya ili aone jambo gani ambalo litaendelea. Takbir.
Takbir. Takbir.
Naam. Baada ya huyo anafuatia kijana wetu mwingine Abdallah Ramadhani namba 4. Inuka uje hapa. Takbir.
Namba tatu ni binti yetu hapa ambaye Abul Hasan kapiga sana kelele, anaitwa Salma Jobe.
La ilaha illallah.
Naam, takbir.
La ilaha illallah.
Salma Jobe aje hapa kwa Sheikh wa wilaya kwa ajili ya kuchukua chochote.
Naam. Naam. Abul Hasan.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kina mama wameshindwa kuitikia takbir.
Takbir. Takbir. Acheni roho mbaya kwa sababu mke wangu amenipa ruhusa. Jamani.
Naam, baada ya Salma Jobe, namba mbili hapa ni Suleiman Abdurrahman. Suleiman Ramadhan. Takbir. Naam. Huyu namba mbili hapa Suleiman Ramadhan. Lakini pia nimeambiwa kuna mtu amejitolea baada ya ile bahasha kuna kitu kingine hapa. Shilingi 5,000 nadhani imekuja baada ya kuwa imefungwa bahasha, kwa ndio maana inawekwa kwa juu hapo. Allah mlipe kheri alifanya hivyo. Na hapo namba moja ni kijana wetu pia Abdul Muhsin ibn Sheikh Hikmat. Ainuke aje hapo. Takbir. Takbir. Naam, huyu ndiye namba moja hapa, namna ambavyo ilivyowekwa. Naam.